Naam, mtazamaji, karibu na shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Tutakujia kutoka jumba la biashara la Southfield Mall hapa Embakasi. Kimasomaso leo tunajadili ujauzito na juhudi za watoto wa kike kutimiza ndoto zao. Tuko na Eileen Burudi ambaye ndio mwenye kisa leo, ana umri wa miaka 23 lakini anayo aliyoyapitia, na tuwauliza wawalaumu akina nani hawa wanawake kwa kutotimiza ndoto zao? Wajilaumu wenyewe, walaumu wazazi, walaumu jamii, ama walaumu taasubi ya kiume? Wametoa hoja nyingi sana huku. Eileen, ningependa utachawize, manake nyingi zimelengwa kwako, kwamba labda ulikuwa unaonywa lakini unasema umefika.
Naam. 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 Naweza anza na pale ambapo kuna yule ambaye alisema kuna wale wanaume ambao wanafikiri unawadanganya. Hakuna siku ambayo mwanamke ataamka, ama naweza sema mimi binafsi, hakuna siku ambayo nitaamka na nichague huyu mwanaume huyu ama yule ndio babake mtoto wangu.
Ehe.
Lazima nina sababu zangu. Na hata kama kuna wale wanawake wanacheza mechi kadhaa mara moja na wanaume kadhaa, basi
Yaani mechi kadhaa kwa mpigo.
naam, mi nadhani lazima tu mwanamke atajua huyu jamaa.
Ehe.
Manake kuna ile siku ambayo, manake ukipata ile mimba, kuna siku ambazo ukihesabu, ukishapima mimba utajua siku gani, ni siku gani.
Kwa hivyo unavyozungumzia, mjilaumu wenyewe kwa kutokuwa makini, mjilaumu wenyewe kwa kuruhusu kucheza mechi kadhaa kwa wakati mmoja, mjilaumu wenyewe kwa kutoambilika, ama tusemeje?
Manake naam.
Wewe wamlaumu nani?
Ndio vyote hivyo, alafu atuongezee pengine.
Ehe.
Naam, mtalaumu vyote hivyo manake kwanza kama kuna ule wakati ambao mwanamke unaona ni kama enyewe mi siko tayari kushiriki hili jambo, na kuna pale ambapo mwanaume anakataa kutumia viziwi.
Ehe. Kinga.
Naam.
Anakataa.
Naam, kuna wale wanaume wanakataa na unamweleza unakataa, lakini kwa sababu mko katika hali ya kujuana zaidi, anasema basi mara ya kwanza ni sawa, mara ya pili ni sawa, mara ya tatu
Ehe. Akikataa nao unakataa ama unafanyaje? Eh.
Kwa hivyo pia wewe unaruhusu, maanake kama
jameni.
Wanawake wanaruhusu hali.
mtu amekataa Lofty, si wewe pia unaweza kataa.
Nadhani mtu unaweza kubali kwa sababu wadhani kama mimi na wewe tukiwa na uhusiano kwa miezi kama 6 7 hivi ama mwaka, naam, tumeanza
Mmeanza kuaminiana
Ndio nasema kuwa maisha kwamba wewe pia unajiruhusu, unafika katika kile kiwango ama katika lile wingu la mapenzi unatekwa,
kuaminiana, unajiruhusu.
katika ule ukungu ule.
ule ukungu ule, yani pale moto unwaka pale Lofty,
Naam, unaweza ona kwamba huyu
Ehe.
mtu yushindwa.
mwanaume amekupenda na
Na, lakini siku hizi pia mwanamke anaweza tumia kinga
Eh. Yeye mwenyewe.
naam.
yeye mwenyewe.
Eh.
Kibinafsi nilikuwa natumia kinga kwa miaka 3 after kupata ujauzito wa kwanza.
Aha. Ujauzito wa kwanza.
Baada ya miaka 3 ikawa ime expire nini nini, nikawa nimetoa basi.
Ehe.
Na ule wakati naam, ndipo nilipopata hiyo mimba ya pili.
Umetoa tu hivi.
Hapo hapo.
Naam.
Aha, na daktari, masuala mengi sana ya kwamba pia nyinyi madaktari mnahusika, vijana wadogo wanakuja na 1500 mwasema hamna pesa ndogo, tuchukue tuwasaidie, na mnasaidia kuua ndoto za wanawake kweli?
Hiyo nayo sitakataa, manake hata si kitambo sana, hata jana nilipokea mmoja na ile tu mimi mwenyewe siwezi weza, nikamkataa na nikampatia mbinu ama nikampea njia ambayo atakayofuata ili na nikamcancel.
Alikuja kwako uwasaidie kutamatisha ujauzito.
Alikuja kutamatisha. Na ni wengi sana katika vijiji hizi mnavyoona huku, lakini itategemea amempata nani.
Ehe.
Ile jambo ningependa kuhusu kuzungumzia hapa kwa elimu hii, jambo la kwanza, hatukuhukumu sisi, tunajaribu kusaidia wengine kupitia kwako. Jambo la kwanza ile ningependa kusema hapa ni kuwa ujauzito si bahati, haujabakwa, sio? Hiyo ndo bahati. Bahati ni hii, ujauzito ambao unaopata si bahati. Na katika vile tunavyosema ni ukweli anapozungumza akisema sasa, nyakati zingine hapo ndipo tunaingia kulaumu kasuba za kiume. Nyakati zingine anashindwa, anakubali bila kinga.
Manake mwanaume amelazimisha.
Si kulazimisha, hata lugha peke yake, ngume ni ngume, japokuwa ngume ni sifa zake bana.
Eh. Kwa hivyo lugha pia ya mwanaume.
Lugha pia mwanaume katika, kwa sababu ukiangalia mwanaume ukiniweka na huyu tuzungumzie kuhusu jambo fulani, haswa ile inastahili kuwa ile jambo la kiume hii, hata nipata nitakuwa mbele.
Eh.
Lakini pia tusemee hivi Lofty, ya kwamba tendo La ndoa ama kushiriki ngono, si kwamba wanaume ndio wako na asilimia kubwa ya kutaka kushiriki hilo tendo. Hata wanawake pia ni wanadamu na wanahisia na wanahisia.
Mwanzo nasikia mambo yamebadilika siku hizi.
Kwa hivyo anapokuwa mtu alishajiingiza katika masuala ya ngono, inakuwa ya kwamba mwili wake unahitaji ile nini. Na hii asilia ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliiweka pale na sababu bwana.
Kwa hivyo ieleweke.
Ieleweke.
Haya, daktari.
Ile jambo ningependa kuchangia ni hivi, mtoto wa kike ako katika hali ya taaba sana. Ukiangalia malimwengu ako hatarini kabisa.
Ako hatarini mtoto wa kike. Kwa nini?
Ukiangazia yale mambo yako, ile bahari imechafuka basi. Viungo ambazo zinawekwa katika mtongozano, acha niuite hivyo, ni nyingi sana ambazo mwanamke ni ngumu sana kuepuka. Ukiangalia, ukijaribu kuangalia, tembea Kenya ujionee yale mambo yanaendelea. Angalia teknolojia inaleta mambo mageni sana ambayo inatega mwanamke, unaona. Na pia sisi mtoto wa kiume pia si yeye ameachwa nyuma, ana matatizo yake. Angalia mavazi yaliyoko siku hizi, anakubipu tu, anakubipu, anakubipu, unaona, mpigia tu, una tatizo gani?
Na wewe unampigia kikubibu. Kwa hivyo hao pia wajilaumu kwa kiwango fulani kama unavyosema.
Kwa kiume tuko na tatizo letu ambao tumesaidia sana kupoteza wanawake. Ukiangalia vile mambo yalivyo huku chini chini.
Mimi sitaki kutumia hii lugha ya kupoteza.
Lakini Dana, wewe uko na mke wako, lakini unaendea mtoto wa shule, humpotezi, wampoteza katika ndoto zake.
Mimi Hapo sasa ni kupoteza. Unaona? Lakini yule mtoto wa shule lazima pia akuwe wazazi na jamii na yeye mwenyewe achipuke, akuwe empowered enough kuelewa ya kwamba dunia imebadilika na mafisi wengi, ili aweze kujikinga. Kwa hivyo tusiongee hii na hii dhana ya kwamba wanaume ndio wanaopoteza wanawake. Maanake kuna wanawake,
Mimi naona ni wanaume ndio wanapoteza wanawake.
Huyu mtoto wa kike, huyu mtoto wa kike atajuaje?
nisikize Lofty hapa. Mimi na hadithi hapa. Hadithi sahihi kabisa asilia. Katika nyumba fulani, mtoto kama yeye hivyo akapata mimba akiwa high school. Wazazi wakasema ni ajali, wakamkabili. Akamaliza shule ya upili, hajakaa vizuri, mimba ya pili, yuko nyumbani. Baba akawa mkali, wakafikiria huyu tumfukuze sasa, ama aende akaanze maisha, atafute barua alee watoto wake.
Tupilie mbali.
Unaona? Mama akasema wacha tumkabili, tumuoneshe upendo, atabadilika, maana watoto wanastahili wapewe upendo, hawana makosa yoyote hawa. Unaona, kuja ulimwenguni. Hatujakaa vizuri hivi, extra time, bao la tatu.
Kabla mechi kukamilika.
Sasa niambie, huyu msichana alikuwa hajui nani anayempoteza?
Anachofanya
Hebu niambie nani anayempoteza?
ni yule anayecheza mechi naye, yule mshambulizi.
Ashaambiwa. Yeye mwenyewe pia ana jukumu la kujua jinsi gani ya kujiepusha na balaa za maisha.
Kwa hivyo mbinu zake za ulinda lango ndo hazifai.
Kwa hivyo tusiseme kwamba wanaume ndio wanachangia mahali pengine na wanawake pia wanachangia mahali kwengine. Hivi
Aileen.
Naam.
vyote ni viumbe viwili.
Kila mtu anakosa.
Lakini
Wanawapoteza hawa wanaume kweli urongo?
wanaume wanatupoteza na pia wanawake tunajipoteza. Alafu kufika sasa hivi kuna wakati ambao saa umefika ambapo wazazi pia wanachangia.
Kivipi?
Manake kama mtoto kama huyo ambaye amepata mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, na bado wazazi wake wako sawa tu nayo, manake ni mtoto amekuja hii dunia, watoto ni baraka.
Nani amekwambia wako sawa?
So umeshasema ya pili, ya tatu,
Ya pili, ya pili, ya tatu ilibidi wachukue hatua sasa.
Wakachukua hatua gani basi?
Maanake wanaona sasa
Wakafanya nini?
Wakamuua nini?
hawakumuua.
Bas waizimuua.
Unaona? Hawawezi kukuua wazazi.
Naam.
Na ndio nimesema wazazi wanaweza kukupatia.
Walimfukuza, walimfanyaje Dan
Walimwambia sasa itabidi ujukumike kulea watoto wako.
wako?
Nenda katafute kibarua, tafuta la kufanya, tafuta nyumba uishi, edha uende utafute baba zake watoto kama watakusupport.
Tafute bwana uolewe.
Maanake sisi kikaumana.
Kikaumana sasa.
Unanielewa?
Naam.
Sasa lakini wajua bado wazazi wanachangia.
Wazazi wanafaa kufanya hivyo Eileen?
Wanachangia. Wazazi walikusamea Eileen wakakurudisha chuo, unasema wanachangia, kwa hivyo wangekufukuza.
Naam.
Unajua tusizungumze maneno.
Walinisamea mara ya kwanza. Mara ya pili hata mahali ambapo nilijua nimepata mimba, nilikuwa nishajua nitampigia mamangu nikimwambia babake mtoto amekubali responsibility yake. Manake mamangu angetaka kusikia chochote. Atalipia tena mtoto wa pili tena itakuwa uongo basi.
Okay.
So ulikuwa umejipanga sasa kukabili hali mwenyewe.
Nilikuwa nishajipanga, nishasema kama babake mtoto atanisumbua nitasimama peke yangu na nitalea mtoto. Manake nami kwa vya mimba nishaogopa.
Huwezi.
Nishaogopa kabisa. Sa Pale ambapo mzazi anasema toka, toka kwa nyumba yangu manake una mimba,
Hapo ndo makosa.
hapo ndo unaweza sema yenyewe.
Unaona ni makosa hapo.
Naam.
Kwa hivyo mzazi astahili kukasirika wakati alikuonya na
Hawafai kufukuza.
Ana
akakwambia uko kwa nyumba yangu, tafadhali usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, utafungwa bao.
Maybe angalia, maybe angalia, naomba nichangie kidogo.
Hana haki ya kukasirika. Hebu jamani, tuongeeni ukweli, hawa wazazi pia wanadamu.
Maybe Elin huyu, angalia, maybe Elin anaweza kuwa baadaye alienda training fulani akajua ile si ile njia wazazi wake wajejaribu kumfukuza, kuna njia nyingine wangefanya ili aweze kujua alikosea, lakini hakukosea aitwe auliwe ama afukuzwe.
Kidogo tu alafu nichukue maoni ya washiriki wangu hapa daktari.
Sasa pengine atuelezee.
Tutakuja kuangalia hizi njia.
naam.
Hatueleze.
Aileen, shikilia hapo hapo, utakuja kujua ni mbinu gani sasa hizi za kumfanya mtoto wa kike ijapo amefanya makosa ndoto yake isife. Wacha tuchukue maoni ya mwisho kwa washiriki wangu hapa. Nani ushazungumza? Wacha tupate pale mwisho, alafu tutakwenda pale nyuma. Simama, tupe jina lako, maoni yako kuhusiana na mtoto wa kike kujitafutia balaa akitafuta ndoto.
Kwa majina naitwa James Sydney, na kuhusu hilo jambo naweza sema tatizo pia ni kwa wazazi. Manake wazazi hawapi wanao mawaidha ya kutosha, kwa sababu ukiangalia kama mi ni mhusika, kwa sababu nina dadangu alimaliza kidato cha 4 na akapata mimba, alafu vile vile kijana akamruka, naam, akakimbia akakataa.
Aha. Kijana akala kona.
Sa nikiangalia,
Na wewe kama kakake ulihisi vibaya sana.
naam, kwa sababu mzazi wangu ikifika kwa hili swala la uhusiano hatuelimishi, kwa sababu
Alikuwa waelimishi.
Aha.
hata ukiona kwenye televisheni wakileta news kuhusu, unaona tu
Unaona kwando si zingine.
Anabadilisha.
kichwa anajaribu ku, naam.
Anakula kona. Dada, una maoni hapo? Utatupa maoni yako dada, naona uko na mtoto hapo. Aha.
Unaongea?
Maoni yako kuhusiana na hili swala. Shika mikrofoni. Santa. Aha.
Maoni yangu ni mi naitwa Jedida Tieno na maoni yangu ni hawa vijana hawa wanaogopa responsibility, ndo maana wanaruka.
Jina lako kwanza? Na kuona kuna mtoto, umeolewa? Mtoto ni wako. Ilikuwaje nawe mpaka unaanza kuwakashifu wa vijana? Kisa chako kiko namna gani? Hebu mshikie mtoto, mshikie mtoto bwana. Kuwa responsible, eh? Chukua majukumu pia. Chukua majukumu bwana. Aha. Twende sasa.
Mimi story yangu vile nilipata ball, story zikakuja zikakuwa mob, buda mtoi akaruka ball ati juu wachezaji walikuwa wengi, unaona?
Na ilikuwa ni ukweli.
Vile huyo amesema kila mtu anajuanga buda ya mtoi wake.
Kweli kabisa.
Kila mtu anajuanga, hata kama wachezaji ni 12, lazima ule ule
Kabisa, waambie.
Mfungaji anakuwa mmoja.
anamjua, Huyo mmoja huyo anamjuanga.
Unamjua ile siku ile.
Atakayetikisa wavu ni mmoja.
Naam.
Sasa wewe,
Ulikuwa darasa gani? Ulikuwa kidato? Ulikuwa wapi? Na ndoto yako bado ipo ama mtoto amechangia kusitisha ndoto?
mimi nishamaliza shule. Nilimaliza form 4, nimemaliza 5 years nje.
Nje. Kuna chochote kilifanyika ulivyokuwa hujatarajia kwa sababu ya ujauzito na mtoto? Iko sawa, haikuchangia. Lakini hawa jamaa wawili hapa mbele na wale wengine wa
Hawa wanaume hawa ndio wanaogopa responsibilities.
wasiogope.
Wasiogope responsibility. Kazi ya mtoto si ngumu.
Haya.
Kwa hivyo msiogope responsibility. Kuweni watu wazuri.
Si ngumu. Sawa, washapata ujumbe wameupata. Wa mwisho nani? Naam, wewe. Simama utupe.
Langu ni swali kwa daktari.
Simama. Jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Picos Moses Msembe. Swali langu ni kwa daktari.
Naam.
Nataka kuuliza daktari swali ili tuzuie hizi mimba za haraka hizi. Kuna uwezekano msichana ukiwa naye akifika miaka kama 16 anaweza pata sindani ya miaka 10.
Nimekuona wewe.
Hata anaweza pata,
Una mpango fulani.
Sikucheka kwa sababu naona imekuwa excess.
Haya. Mwisho kabisa.
Unajua naongea hivyo kwa sababu wengine.
ana maoni yenyewe yake mwenyewe.
Maoni mazuri, daktari atajibu.
Anauliza sindano ati ya miezi 10, ya miaka 10.
Nyuma kabisa huko, wale mabwana wawili huko nyuma kabisa. Nisukumieni mikrofoni nyuma pale. Aha. Naam.
Asanta. Jina ni Mofat Mufti na ningependa kuongea hivi.
Toa amebadilishe.
Kabla kwanza tumlaumu goalkeeper, Pia naye striker ule mfungaji bao naye pia anafaa kuwajibika.
Ehe.
Lakini la msingi ni kwamba jamii nzima yafaa kulaumiwa.
Jamii nzima.
Jamii nzima, kwa sababu tunakosa mawaidha ya kuwajibika na kuelimishana.
Ehe.
Whether we complain of a lady getting pregnant, ni kwamba pia kuna ule fisi ambaye alimnyemelea huyu dada. Kwa hivyo jamii nzima tuwajibike, ndio tutaweza kuzuia mambo haya.
Santa. Malizia hapo nyuma kabisa.
Yeah, naitwa George Sole John. Shida yenye iko lazima tunaweza blame environment yenye pia tuko.
Mazingira.
Yeah. Halafu mbali na hiyo, mi niko na story moja. Kuna msichana moja ako na watoto wanne. Na mtoto moja alizalia jamaa juu ya jamaa na looks.
Aha.
Jamaa wacha nimshike juu looks yake anaweza nitolea kopi poa. Wa pili likuja ni juu ya pesa. Ya tatu jamaa alikuwa na mali ile unamwona anachezea chezea, so wanang'ang'ania
Mali.
dema na detu jamaa. So huyu dema anasema acha nizalie ndio nimshike mapema kabla huyu nani amwangukie.
Aha.
Unaona? So ile kitu iko na madada zetu pia lazima wajue kitu moja ya kuwa kwa hii dunia, kaa chini, soma kwanza. Usidanganywe na wanaume sahii unataka kufanya hii, una chase wanaume, una chase wanaume, watakutoa kwa hiyo masomo yako. Concentrate na education kwanza, uget masomo, after that ingia huko utapata wenye wako class hilo unataka.
Ehe.
Yeah, lakini hapa kwa hii ground yetu, kwa hii kijiji yetu hamna.
Asante, asante sana. Maoni ya mwisho tukimalizia.
Kwanza ningependa kuanza na hilo jambo la wanawake wengine tuwafuata pesa, tamaa.
Eileen, imekuumiza sana ile tamaa.
Lakini si ni ukweli?
Kama walai ni ukweli, ni ukweli.
Si wako wanawake ambao wanafuata pesa, anafikiria huyu akinipatia mimba basi nishaangukia.
Wajua saa hizi basi
Aya.
Unaona?
nitamweka, sio?
Aya, mpe nafasi ajieleze Dan.
Naam.
Ehe.
Wajua dunia hii imebadilika kabisa kabisa.
Ehe.
Kama jambo ambalo huyu jamaa anauliza la kudunga shindano mtoto wa miaka 16.
Miaka 10. Eh.
Kenya sasa hivi tunataka kupatia watoto wa miaka 16 ID. Jameni, dunia imezoroteka. Juzi nimekuwa naangalia habari fulani imefanywa pale, I think it's 100. Wanasema wanashangaa sana dunia inaenda wapi, manake unapata kuna wale vijana wadogo, kuna mtoto wa Eunice, nani ajui mtoto wa Eunice jameni? Mtoto wa Eunice aimba lamba lolo, aimba sijui nini.
Twamjua.
Wanaongea mambo mabaya sana katika hizo nyimbo. Nao ni watoto.
Na unapata ule wimbo unaangaliwa na watu milioni 1 ndani ya wiki 2, na ni wimbo hauna chochote, hauna lolote.
Naam, unaimbwa. Naam. Alafu pata wazazi sasa hivi, wazazi wengi wamefika pale ambapo wameamua kuwalea watoto wasichana na kuwadekeza wanaume.
Kisasa sasa.
Naam, unapata mwana, especially wanawake, like mama ya mtoto mwanaume anataka kumbembeleza, amwambie, oh, mtoto wangu wajua we utanileta mali nyingi nini nini, we hata ukimtia mwanamke mimba toroka. Mpaka mamake anamweleza hivyo, anamwambia. Unapata mwanaume anakaa kwa mamake mpaka miaka 27, 28, bado anaishi kwa mamake, kwa sababu mamake anamwambia nini, kaa kwangu na utulie. Hiyo ndo maana yake unapata wanaume wengi hawataki kutake responsibility yao. Unaona amezoea kukaa pale kwa mamake, alipi rent, afanyi chochote sana. Unaona mtoto majukumu, mimi sitawezana, manake niko kwa mamangu.
Santa.
Naam.
Dan, tukimalizia tu kisaikolojia hizi ndoto, vile vikwazo na namna gani unaweza kuviepuka hawa kina dada wasonge mbele.
Lazima watu waelewe Lofty, na kwamba mazingira sahihi ya watu kupata mtoto ni katika ndoa. Hilo lieleweke kwa mtu yoyote. Kwa hivyo unapokwenda kufanya mambo mengine huko nje, hayo sio mazingira kamili. Jambo la pili ni kwamba sex education ama ile elimu ya ngono, wakati mtoto anapoanza kuwa anataka kuhitaji, anataka kujua mambo, ile curiosity kwa lugha ya mkopo, wazazi wasitoroke, waanze kufundisha hawa watoto jukumu wote, watoto wa kike na watoto wa kiume. Haya ni mambo muhimu sana na yaingizwe katika akili za watu ya kwamba kama wewe unajijua ya kwamba hauko tayari na haujafika katika kiwango cha kuitwa bibi ama mke na mwingine kuitwa mume, achaneni na hizi mechi ndugu yangu, jitunzeni mpaka mtakapofika pale.
Tuachie mechi akina daktari. Daktari, malizia.
Na okay, ningependa kuzungumza machache kuhusu anayeuliza mambo ya kinga ya mtoto, sana sana masindano.
Pia huwa yana madhara yake, haswa kwa mtoto ambaye ama binti yote hajaipata mtoto ama hajaolewa, ina madhara yake pia.
Ama hajakomaa.
Yeah, ina madhara yake. Kwa hivyo ndio zipo, lakini haiwezi kubalika kwa sababu hatungependa kuharibia maisha ya baadaye. Jambo la pili ningependa katika mjadala huu tunayozungumzia, msilichukulie kama lengo ama dhamira ya ngono ni mtoto peke yake. Kuna mambo mengine ndio maana yanafanya hawa washiriki ndio wakuja kupata mtoto kibahati. Ukimuuliza huyu hakutarajia kupata mtoto wakati huo, lakini kuna jambo lingine alikuwa anataka.
Alitarajia nini?
Kuna ule mambo mengi ambayo ngono huwa inaletea.
Kuna pesa, kuna hii raha, kuna vitu vingine.
Kuna vitu nyingi sana ambazo zinasababisha kupata huu mtoto, na ndio inaonekana hapa ndicho kikwazo kikubwa cha ndoto ya mtu. Lakini kwa huyu inaonekana si kikwazo.
Aha.
Jambo la pili ningependa kusema
Sekunde 10 ukimaliza daktari.
wanaochangia ama wanaostahili kuchangia katika maisha ya mtoto wa kike ni wachezaji wengi sana. Tukiingilia mpaka makanisa, kuna washauri wengi, wazazi, wakubwa wako, majirani wako ambao ni wakubwa wako wanaweza changia kumlea mtoto. Kwa hivyo hayo yote wanahitaji aje pamoja ndio jamii iliweze kumkubali mtoto wa kike.
Kumsaidia mtoto wa kike. Na mtazamaji, bila shaka ni Kimasomaso tunaangalia, je, ujauzito, kujifungua mapema ukiwa shuleni kabla kwenda shule kunaweza kukatiza ndoto ya mtoto wa kike. Tunaangalia ndoto za mwanamke katika jamii, na je, amlaumu nani? Ajilaumu mwenyewe, alaumu jamii, alaumu wazazi ama taasubi ya kiume kwa kutotimiza ndoto zake. Shukran sana. Naitwa Lofty Matambo, nimekuwa na Dan Mgera, mshauri nasaha, mwanasaikolojia, nimekuwa na Eileen Burudi ambaye ana kisa pale ametupatia, alafu Jared Bakari ni daktari wa afya haswa vijijini, pamoja na washiriki wangu. Asanteni sana kwa kuweza kufika kwenye Kimasomaso. Wapige picha wangu, wanasa sauti, fundi mitambo, waelekezi na watayarishi, nasema asante sana na kuacha na kimbwanga cha siku. Lakini kumbuka taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili KTN leo weekend zinakujia muda si mrefu. Mimi naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News. Kwa heri, asanteni sana.